Lakini hapa pia nataka kugusia kutokana na hizi lesson ambazo tumeziona kwenye matumizi ya hii mifumo, kutakuwa kuna option B maybe ikitokea labda yule enumerator kifaa chake labda kimeleta hitilafu, kutakuwa kuna option ya kuweza kutumia kule tulikotoka kwenye kusirimba na makaratasi.
Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema sensa ya watu na makazi ni nyenzo muhimu ya kupata takwimu halisi ya watu ambayo itawezesha serikali kisaji wananchi wake. Akizungumza na wataalamu wa kushughulikia sensa ya watu na makazi ofisini kwake Vuga, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amesema serikali ndiyo ina adhma kubwa ya kutoa mahitaji kwa wananchi na kuhakikisha inapata maendeleo endelevu.
Kama ilivyo sheria na taratibu kwamba kila baada ya muda wa miaka kadhaa watu na michakato ya kusimama na kushughulikia swala zima la sensa, na sote tunafahamu kuwa sensa ndio taswira ya mwelekeo wetu katika kuona namna gani kile tunachokipata kwa taifa basi tuwe tunafanya dividend kwa jamii. Maana min ghairi ya kutokuwa na takwimu nzuri ya watu, na ndio maana tunasema sensa ya watu na makazi, tunapata pia kujua idadi tulionayo halisi ya watu wetu, ili basi serikali kupata fursa ya kuona incentive mbalimbali ambazo kama ilivyo kawaida serikali kwa ndio yenye dhima kusimama na jamii yake, iwe inajua mgawanyo upi kwa takwimu ipi unaweza kwenda kwenye eneo gani. Hilo ni jambo muhimu sana kwenye taifa lolote ambalo linahitaji maendeleo. Tunapozungumza maendeleo, lazima maendeleo hayo yale mahitaji yaendane with respect to na ile idadi halisi ya watu husika. Kama mpaka leo mkoa wa Mjini bado tukawa tunahesabu tu ya watu 590,000 na laki ngapi sijui ile ndogo iliyopo, naamini sasa mkoa wa Mjini ambao ndio unabeba watu wengi, tunaamini kwamba idadi ile sasa imepitwa na wakati na ni ya muda mrefu. Kwa hata ukija kwa hiyo projection iliyokuwa imewekwa, basi naamini inaweza pia ikawa imepitiliza. Kwa hiyo kwa vile sensa tokea 2012 hadi leo tunazungumzia takwimu hiyo, Zanzibar tunazungumzia watu 1,500,000 sijui 600,000, which is obviously sio sahihi kwa kweli huo. Na ndio maana tunaweza tukakuta serikali pengine inaweza ikafanya makisio kwa kufall kwenye hiyo idadi, kumbe nguvu sasa imeongezeka kupeleka huduma kwa jamii.
Akitoa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandaa mpango huo, Idrisa amesema serikali ya mkoa ipo tayari kutoa ushirikiano na kuhakikisha zoezi hilo linakamilika kwa maslahi ya taifa.
Na ufanisi mzuri wa utekelezaji wa majukumu ya serikali katika kuleta maendeleo katika vijiji, vitongoji na miji yote kwa ujumla. Kwa hiyo leo tumeitana hapa kwa maana kwamba tujadili jambo hili lenye mustakabali mzima wa maisha yetu sote. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutupa baraka ya kuianza kazi hii, yeye pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana hili linakwenda ni union matter. Kwa hiyo tunapoizungumza sensa lazima tunaiangalia kama sovereignty country, nchi ambayo imejitawala, nchi ambayo inahitaji kujua tuna nguvu gani ya jeshi letu. Kwa nikisema jeshi namaanisha kwa maana ya nguvu ya watu tulio nao ndani ya nchi yetu. Nchi yoyote inajivunia kuwa na watu wake.
Naye kamisa wa sensa ya watu na makazi Balozi Mohamed Haji Hamza amesema kwenye swala la sensa wanaweza kufanya utafiti wa maisha, elimu, afya na makazi ya watu ili kupanga vizuri huduma za kijamii ambazo zitaweza kuwafikia walengwa.
Kwenye zoezi la sensa Tunafanya utafiti au tunakusanya taarifa zinazohusu masuala ya watu, watu, jinsia zao, umri wao, kazi zao, maisha yao, makazi yao na mambo mengine mengi yanayohusu binadamu. Na kama mnavyojua kwamba mwanadamu au watu ndio chanzo, sababu na malengo ya maendeleo. Chochote ambacho unakipanga, chochote ambacho unakizungumza, chochote ambacho unakizalisha ndio chanzo chake, sababu yake na malengo yake ni mwanadamu. Kwa hivyo unapokosa taarifa muhimu za wanadamu, kwa hivyo mipango ya maendeleo haiendi vizuri. Hata katika level ya nyumbani, baba au mama akikosa kujua idadi ya watu waliokuwemo katika siku ile, basi ama anaweza kuwalaza watoto na njaa au akafanya tasrifa akapika chakula kingi akamwaga, siku ya pili akawa hana chakula cha kutosha. Lakini kwa nchi tunajua kwamba tunazihitaji taarifa hizi kwa ajili ya maendeleo. Tunapozungumza elimu, taarifa za idadi ya watu zinahitajika sana, kwa sababu kama ulivyosema, kama mkoa ulikuwa na watu 500,000 mwaka 2012, mwaka 2022 hawatakuwa tena 500,000. Sasa kama tulikuwa tuna madarasa 30,000, maanake ni kwamba tukiwa tutakuwa na watu 700,000, maanake itabidi tuongeze madarasa. Kwa hivyo tunahitaji kupanga madarasa, lakini kitachosaidia kujua idadi ya madarasa ni zoezi la sensa idadi ya watu ambalo tunapanga. Lakini si madarasa tu, vile vile walimu, vitabu na mambo mengine. Sekta ya afya halikadhalika, tuna ongezeko la watu linatusaidia kuweza kupanga vizuri huduma za afya, kujua idadi ya matumizi ya dawa, kujua idadi ya madaktari, kujua idadi ya manesi na kadhalika. Mambo yote haya yanakwenda pamoja na huduma za masoko na huduma nyingine, ajira vile vile. Kama tuna watoto mwaka huu 2022, 21, kama tuna vijana wana umri wa miaka 15, ikifika mwaka 2000 na miaka mitano kutoka sasa hivi 2025, hawa watakuwa sio watoto tena, wanakuwa ni watu wazima. Kwa hivyo watahitaji ajira, watahitaji nyumba, watahitaji kuoa, watahitaji na maisha mengine. Kwa hivyo ninachotaka kusisitiza kwamba taarifa za takwimu ya idadi ya watu na makazi ni muhimu. Hali kadhalika si watoto tu, kwa sababu tunahesabu anaozaliwa leo, lakini vile vile tunahesabu mpaka mwenye umri wa miaka 90 na 95 na umri wote. Tunajua kwamba serikali yetu ina mpango mzuri wa kutoa nini, wa kutoa fedha ile pensheni maalum kwa ajili ya wazee wale wana miaka 75. Kwa hivyo kwa kufanya idadi ya sensa ndio tutajua kwamba itufikapo mwaka fulani tutakuwa na wazee hao wenye umri huu. Kwa hivyo ndio tutaweza kupanga mipango mizuri ya kuwasaidia kuwapa pensheni.
Kwa upande wao, wakuu wa wilaya Mjini na Magharibi wameitaka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuongeza juhudi za kuhamasisha jamii ili kutimiza lengo la serikali katika kuhesabu watu na makazi, sambamba na kupanga vyema ugawaji wa maeneo ambayo yatawezesha kupata takwimu sahihi.
Ushirikishwaji wa masheha wetu kwenye, kwa sababu wao masheha ndo huko ndo kwenye watu. Kwa hivyo, je, masheha wetu watakuwa nao ni wanakamati zenu kwa maana ya kuon ile sensa? Kwa sababu sheha pengine ukija ukimwambia tu wewe ni kamati ya shehia na nini huko, alafu anajua huku kuna kamati ya sensa na mambo yake yale mengine yale ya kamati ya sensa mengine yale. Umeona yale? Ehe, sasa yale masheha watakuwa kama mtawaingiza huko kwenye zile kamati kuu zile, maana kuna kamati kuu, halmashauri ndogo ndogo hizi, wao wakijua kama wako na wao kwenye kamati kuu zile, wanaweza waka own ile sensa yenyewe na wakalifanya kama ili jambo, kuliko kuwa kama vile wanafanywa ni watu wa kutoa taarifa tu na waalikwa tu kwenye jambo hili.
Maeneo haya ambayo mtakwenda kufanya sensa ya majaribio, wazo la kukutana ni wazo zuri, japo ni eneo tu dogo la ambayo mmeyachagua, lakini kuna haja ya kwenda kukutana na viongozi lakini na wananchi kuhamasisha ili zoezi letu hata kama ni la majaribio, lakini tunaamini kwamba Kama mlivyosema, tunafanya kama zoezi lenyewe, kwa hiyo lazima lifanikiwe. Hilo la majaribio lazima lifanikiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuhamasisha jamii, na tarehe 28 sio mbali, maana tuna kama wiki mbili ya mwezi huu. Kwa hiyo sio mbali hii ya majaribio. Kwa hiyo tunahitaji mashirikiano na nyinyi ili kuweza na kule maeneo ambayo mmeyachagua ili kuweza kufanikisha amini zoezi hili.
Ugawaji sijui kama unazingatia vile vijiji ama wanaamua tu kwamba hapa tunakata iwe huku au huku. Ndio hicho nilichokuwa na mashaka nacho, watusaidie tu ufahamu ili na sisi tujue huko watu wetu tunaelekezaje, kwa sababu mara nyingi changamoto ya wananchi wanahisi mimi nikihesabiwa kwenye kijiji hichi basi na kura, yani yeye anaipeleka kwenye kupiga kura wala sio hapa yani. Kwa hiyo ili sisi tukishirikiana na taasisi ya mtakwimu kwenye haya masuala ya uhamasishaji, hilo na sisi tulizungumze vizuri kwamba hili zoezi halitoathiri nyie huko kwenye shughuli zile za kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo na hili ni vyema tukalifahamu vizuri ili na sisi tunapotimiza wajibu wetu wa kuanza kuhamasisha jamii kwenye mazoezi yote mawili, hili la majaribio la tarehe 28 mwezi huu, lakini na lile lenyewe la mwaka ujao, basi tuwe tuna ufahamu mzuri na tuweze kusaidiana kutekeleza wajibu wetu kama ilivyosisitizwa kwamba mashirikiano ni jambo la msingi.
Kila baada ya miaka 10 Tanzania inafanya sensa ya watu na makazi, na hii ni sensa ya 6 ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 8 2022, na majaribio ya sensa hiyo yatafanyika tarehe 28 mwezi wa 8 2021 katika shehia tatu ikiwepo Msufini, Sharifu Musa na Mchungwani. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.